Tunaanzia mjini Mbeya na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Mdude Nyagali aachiwa huru. Mahakama ya Hakimu Mkazi Mbeya imemwachia huru mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Mdude Nyagali ambaye alikuwa anakabiliwa na mashtaka kusafirisha dawa za kulevya. Mdude amekutwa hana hatia katika kesi hiyo iliyokuwa imempeleka jela. Ni taarifa kutoka mjini Mbeya. Mdude Nyagali aachiwa huru. Na taarifa kutoka jijini Dar es Salaam, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akutana na wahariri wa vyombo vya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amekutana na kufanya mazungumzo wahariri na waandishi wa habari Juni 28 mwaka 2021 Ikulu hapo Dar es Salaam. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akutana na wahariri wa vyombo vya habari. Tukibaki hapo hapo Ikulu Dar es Salaam, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, tutafanya kazi pamoja na vyombo vya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameahidi kufanya kazi pamoja na vyombo vya habari nchini kwa kuwa wanahabari wana mchango mkubwa katika kufichua maovu. Pia Rais Samia Suluhu Hassan amewapongeza kwa kazi hiyo muhimu wanaoifanya kitaifa. Ni taarifa nyingine kutoka jijini Dar es Salaam. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, tutafanya kazi pamoja na vyombo vya habari. Akiendelea kusema katika mkutano huo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, tuna wagonjwa zaidi ya 100 wa COVID-19. Rais Samia Suluhu Hassan amesema wimbi la tatu la COVID-19 limeipiga Tanzania kuliko wimbi la pili na pia la kwanza. Hadi hivi sasa kuna wagonjwa zaidi ya 100 wa COVID-19 ambapo zaidi ya 70 kati yao wanatumia mitungi ya gesi kupumua. Serikali imeamua kuchukua tahadhari zote ikiwemo kuleta chanjo ambapo Watanzania watachanja kwa hiari. Ni taarifa nyingine hiyo kutoka jijini Dar es Salaam. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, tuna wagonjwa zaidi ya 100 wa COVID-19. Akiendelea kusema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mashirika mengi yamejitokeza kuisaidia Tanzania kuleta chanjo. Rais Samia Suluhu Hassan akiendelea kusema tangu Tanzania ithibitishe kuwepo katika mpango wa COVAX, mashirika kadhaa yameshajitokeza katika kusaidia kupambana na COVID-19. Rais Samia Suluhu Hassan akiendelea kusema anasisitiza njia za kunawa mikono na kuvaa barakoa, lakini kama wananchi ataona kupiga nyungu kunasaidia, anaweza kuendelea kufanya hivyo. Ni Rais Samia Suluhu Hassan akisema mashirika mengi yamejitokeza kuisaidia Tanzania kuleta chanjo ya COVID-19. Akiendelea kusema katika mkutano wake huo na waandishi wa habari, Tanzania imejiunga mpango wa COVAX chanjo kuwa ya hiari. Rais Samia Suluhu Hassan akiendelea katika swala la kujidhibiti na corona, Rais amesema amethibitisha kuwa Tanzania imejiunga na mpango wa chanjo wa COVAX Juni mwaka huu. Ameongeza kuwa chanjo itakuwa ya hiari ili kuwapa nafasi wananchi kuchagua kinachowafaa. Ni taarifa nyingine kutoka jijini Dar es Salaam Ikulu. Rais wa Jamhuri ya Tanzania Samia Suluhu Hassan, Tanzania imejiunga mpango wa COVAX chanjo kuwa ya hiari. Na taarifa kutoka nchini Somalia, wapiganaji 18 wa Al-Shabaab wauawa kwa amri ya mahakama. Wapiganaji 18 wa Al-Shabaab ambao walihukumiwa kifo wameuawa Juni 27 mwaka 2021 huko Galkayo katika jimbo la Puntland. Wapiganaji hao walihusika na mauaji ya watu muhimu wa nchi hiyo yakiwemo mlolongo wa matukio ya mauaji na ulipuaji katika maeneo ya Galkayo na Mudug. Mwenyekiti wa mahakama ya jimbo ya Puntland Muhammad Abdi Muhammad amesema mahakama imefanya uamuzi sahihi. Ni taarifa kutoka nchini Somalia, wapiganaji 18 wa Al-Shabaab wauawa kwa amri ya mahakama. Na tukibaki hapo hapo nchini Somalia, watu 30 wameuliwa na wapiganaji wa Al-Shabaab.
Wapiganaji wa Al-Shabaab walivamia kambi ya jeshi ya Galmudug iliyoko mjini Wisil ambapo walifanikiwa kuwaua watu 30. Shambulio hilo limetokea Juni 27, 2021 ambapo wapiganaji hao walivamia na magari mawili yenye mabomu na kurushiana risasi na wanajeshi serikali kwa zaidi ya saa moja. Katika watu 30 waliouawa, wanajeshi ni 17, 13 ni raia wa kawaida. Ni taarifa nyingine ya kutoka nchini Somalia, watu 30 wameuliwa na wapiganaji wa Al-Shabaab. Na huko nchini DRC, mji wa Beni watangaza curfew kufuatia matukio ya ulipuaji mabomu. Mamlaka katika mji wa Beni umetangaza utaratibu wa wakazi kubaki nyumbani katika muda utakaopangwa ekafu baada ya mabomu mawili kulipuka Jumapili ya Juni 27 mwaka 2021. Bomu la kwanza lilipuka kanisani na kujeruhi wawili, na saa chache baadaye bomu la kujitoa muhanga lilipuliwa nje ya baa. Mji wa Beni ambao upo katika jimbo la Kivu Kaskazini uliweka chini ya uangalizi ili kudhibiti ghasia za waasi. Ni taarifa kutoka DR Congo. Mji wa Beni watangaza kafu kufuatia matukio ya ulipuaji wa mabomu. Na taarifa kutoka EU, waliochoma AstraZeneca na India watapewa pasi ya kuingia Ulaya. Umoja wa Ulaya EU unatarajia kutumia pasi maalum kuanzia Julai 1 kwa waliopata chanjo ya COVID-19 ambao umoja wao umetangaza kutotambua baadhi ya chanjo. Chanjo ya AstraZeneca imetengenezwa na taasisi ya Serum ya India ambayo wamepatiwa raia wengi wa kipato cha chini na kati ya wataweza kupata pasi ya kuingilia Ulaya. EU imesema itaitambua chanjo AstraZeneca toleo la kwanza Vaxzevria ambayo itatengenezwa Uingereza na maeneo mengine ya Ulaya. Ni taarifa hiyo kutoka EU. Waliochoma AstraZeneca ya India hawatapewa pasi ya kuingia Ulaya. Na katika michezo na burudani, kombe la Euro laendelea barani Ulaya. Kombe la Euro linaendelea huko barani Ulaya, huku ikiwa jana mechi ya kwanza kati ya Netherlands versus Czech Republic ilimalizika kwa Netherlands kupoteza goli 2-0. Netherlands walianza kupata kadi nyekundu ya kwanza kwa kupewa beki wake huyo na kupoteza nafasi hiyo akitolewa nje katika dakika ya 55. Czech Republic walifanikiwa kupata magoli yote mawili katika kipindi cha pili na kumtoa moja kwa moja Mholanzi huyo katika mashindano ya Euro. Mechi ya pili ilichezwa majira ya saa 4 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki, iliwakutanisha kati ya Belgium na Portugal. Belgium walifanikiwa kufunga timu ya Portugal kutoka Ureno wakiwa na Captain Cristiano Ronaldo. Belgium walifanikiwa kupata goli 1-0. Tukitarajiwa michezo hiyo inaendelea leo katika dimba hilo huko Croatia, itawakutanisha Croatia versus Spain, mechi itayopigwa saa 1 kamili majira ya usiku. Mechi ya pili itawakutanisha Wafaransa watapomvaa Switzerland katika michuano hiyo ya Euro huko barani Ulaya. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine.